Hatuwezi kufuta historia. It was a fact kwamba ndugu Membe alikuwa mwanachama wa ACT Wazalendo, alikuwa mgombea urais katika uchaguzi uliopita, na ni muhimu sana kuweka hizi rekodi sawa sawa. Taongea kwa ufupi sana kuhusu ndugu Membe kama mwanademokrasia. Mzee wangu, kama tulivyompenda kumuita BM, ulikuwa mstari wa mbele kutetea haki za Watanzania wote. Inaonyesha namna gani ambavyo hukujali itikadi za vyama vya siasa, bali uliwatazama Watanzania kwa utanzania wao na sio kwa vyama vyao. Mzee wangu, tunakuaga leo, lakini ulikuwa ni mtu mwenye msimamo sana. Hukuogopa kusema lile uliloamini. Ulikuwa na pride ya kutokubali kutii mambo kwa sababu tu mkubwa kataka, na hukujali madhara ya kusimamia hayo. Wakati mgumu sana wa maisha yako kisiasa ulikuwa ndio wakati mgumu sana wa kisiasa hapa nchini. Nasi kila tulipopata maswaiba, kiasi cha kuingiza wewe mwenyewe kwenye maswaibu, na ulivyokabiliana nayo unajua mwenyewe namna ambavyo ulikabiliana na maswaiba hayo mpaka umauti unakufika. Hukuacha kulionyesha taifa na dunia namna tunapaswa kuhusiana hata kama tunapingana kimawazo na mirengo ya kisiasa. Ulipambana kulinda heshima yako dhidi ya watu waoga, cowards, ambao badala ya kukukabili kwa hoja waliamua kutuma mtu kukuchafua wewe pamoja na wote tuliokuwa na mawazo mbadala kwa lengo la kutunyamazisha. Kesi yako kupinga kuchafuliwa ulitusemea na sisi wenzako wote. Ulitupigania sisi wote dhidi ya tabia ya hovyo kabisa iliyojitokeza katika nchi yetu, tabia ya watu wenye mamlaka kutuma wahuni kutukana viongozi wenzao, tabia ya vyombo vya dola, vingine vyombo vya usalama kuendekeza upuuzi na hata kuwezesha tabia hiyo chafu kabisa. Ni aibu kuwa mitambo ya baadhi ya vyombo vyetu ilitumika kuchapisha mambo ya namna ile. Wapo hapa watu ambao walifadhili na kushabikia upuuzi uliopigana kuupinga mpaka mahakamani na ukashinda. Naamini kifo chako hiki na mazishi yako haya yatazika tabia zile ambazo hukukubali kamwe ziwe ni sehemu ya utamaduni wetu wa kisiasa. Nataraji hata kwa mioyoni mwao watu wale watajuta na kukuomba radhi ukiwa kwenye umauti. Sio tu ulizuia na kukemea upuuzi ule, bali ulihakikisha unatoa mfano kwa mpuuzi aliyebebeshwa upuuzi ule, ili kuwa funzo kwa wapuuzi wengine wote. Ulikuwa mwanademokrasia. Mimi na wewe ni wapenzi wa kusoma vitabu, kuongeza maarifa. Mara zote ulipenda kunialika kwenye maktaba yako nzuri sana pale kijijini Rondo, mahali ambapo pamoja na kuongeza maarifa ndipo pia ulipoeleza nia yako ya kujiunga na chama chetu. Nilipenda utaratibu uliotumia kujiunga nasi, ukituandikia barua ya kueleza kwa kina kwa nini umeamua kuungana nasi. Ulikaa nasi katika ACT Wazalendo kwa muda mfupi sana wa maisha yako ya kisiasa, lakini muda huo mfupi ulikuwa na mafunzo makubwa sana kwetu. Ucheshi wako uliamsha ari zetu za kazi. Kila jambo lililokuwa linatokea ulikuwa ukosi mfano wa kutupatia kulinganisha mazingira ya sasa na mazingira ambayo ama ulivyokuwepo serikalini au katika shughuli zako za Wizara ya Mambo ya Nje. Namna ulivyoamua kujiunga nasi ilikuwa ni mchakato wa mafunzo makubwa, na pia hata namna ulivyoamua kutoka kurudi kwenye chama chako, Chama cha Mapinduzi, na hatimaye kurejea kwenye familia yako ya wana CCM wenzako ilikuwa ni mafunzo pia.